Ati Machakos mnasemaje? Ati Masako mnasemaje? Na Ukambani mnasemaje? Wasema tutam. Na huyu Caleb wetu ni nini? Wapi tutam ya
Habari ya jioni na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. William Samoei Ruto, naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki, pamoja na viongozi wengine kutoka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza wanaendelea kukumbana na changamoto na mambo ya aibu kule Ukambani. Laiti watazamaji wangu, William Samoei Ruto angelijua, angedhubutu kuelekea kwenye hizi ngome za kisiasa zake Kalonzo Musyoka ama ngome za kisiasa za United Opposition, kwa sababu hii ni kama kujitia aibu watazamaji wangu. Yeye William Samoei Ruto akisema harambee anaambiwa one term. Hata hakuna mtu ambaye anasema two term, na hata kama wako ni wachache tu. Kwa mfano kule Machakos County siku ya leo ambako William Samoei Ruto ndio anatamatisha hizi ziara zake za maendeleo na kisiasa kule Ukambani, haya ndio mambo ambayo yamemkumba. Amekuwa heckled, akafukuzwa, akaambiwa one term, akazomewa na wananchi hawakuwa na haja na yeye kabisa pale Makueni siku ya leo. Cha kustajabisha watazamaji wangu, gavana wa Machakos County Mheshimiwa Wavinya Ndeti hajaweza kujitokeza kabisa na kumkaribisha William Samoei Ruto kule Machakos County siku ya leo. Hii ni ishara ya kwamba William Samoei Ruto alikuwa ameanza kukataliwa kutoka kitambo. Ukiona viongozi ambao wanaongoza county hawataki kumkaribisha, hawataki kuungana na yeye kwa hizi mikutano zake za kisiasa, basi inamaanisha kwamba mambo ya William Samoei Ruto yamemalizika pale Ukambani. Watu wako one term na hakuna mtu yote ambaye anaweza kuwatoa hapo. Na unajua jambo lingine ambalo limewakasirisha hawa watu wa Ukambani ama wafuasi wa Kalonzo Musyoka ni vile ambavyo William Samoei Ruto anazidi kuzungumza kinyume ama kuwakosoa, kuwanenea vibaya viongozi wapinzani kutoka kule Ukambani, kama vile Kalonzo Musyoka akisema ya kwamba hawana agenda, hawana mipango, hawana akili. So unaona watazamaji wangu, maneno kama haya yanazidi kuleta mgawanyiko mkubwa kati ya William Samoei Ruto na wale supporters wa Kalonzo Musyoka ama wa United Opposition. Nataka nionyeshe vile ambavyo William Samoei Ruto amekuwa heckled, akazomewa, akaimbiwa one term kule Machakos County kwa mara nyingine. Kabla ya kuweka video mtazamaji wangu, na kuomba uweze kulike video na pia uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, ndipo kwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha.
Harambee? Ati Machakos mnasemaje? Ati Masako mnasemaje? Na Ukambani mnasemaje? Wasema tutam. Na huyu Caleb wetu ni nini? Wapi tutam ya Caleb nione? Sawa sawa. Basi kwa sababu viongozi ni wengi, wacha nichukue nafasi.
Watasema one term, Kasongo must go. Hiyo ndio mambo yao, hawana kazi ingine, ni watu bure, hawana agenda, hawawezi kukwambia barabara, hawajui vile stima inafanywa, hawajui affordable housing, wanapinga sijui SHA, wanapinga sijui nini. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa hapa Mtituni, si nyinyi ndio kuchaguana? Mtu mwenye hana agenda, hana mpango, hana maono, hana plan, huyo ni mtu ya kupatiwa uongozi hata ya kuongoza dipi ya ng'ombe? Mimi nataka niwaulize, si hawa watu mimi nimeshawaambia, my friends, jipangeni vizuri. Msikuje kusema sikuwaambia. Wajipange vizuri. Hiyo one term sijui Kasongo sijui must go, hawa wananchi wanataka kujua barabara iko wapi, stima iko namna gani, biashara yao, watoto wao wako na kazi namna gani. Ama mnatakaje? Tunaelewana jameni? Ama mnasemaje watu wa Mtituni? Tunaelewana? Tuko pamoja? Hawa jamaa nishawaambia wajipange vizuri, wasikuje kunilaumu sikuwaambia. Niliwaambia siku ile ingine, wacheni seminar, wacheni retreat, wacheni kwenda, pangeni agenda. Hawakujua, hawakusikia. Sasa ninaona tena wamerudi hapo hapo, wako kwa one term, sijui Kasongo, sijui must go, hawajui mpango ya barabara iko wapi. Ati kazi yao kubwa ni kupinga, ati wanapinga affordable housing, ati wanapinga markets, ati wanapinga funding model, ati wanapinga SHA, na sio ati wanapinga ati wako na agenda ingine. They have no other agenda. Ati wanafikiri wanatubeba ufala, ati watakuja hapa waseme one term Kasongo must go, ati muwapatie kura.
Bwana, Wakenya wako na akili. Lazima ujipange vizuri, ukuje ueleze hao wananchi ni kazi gani utawafanyia. One time Kasongo must go haitoshi. Ama namna gani? Watu wa Mutituni tumeelewana? Wale majamaa msiwajali, hawa nitawasort asubuhi na mapema. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja Mutituni? Tuko pamoja? Mnasema tuendelee na kazi ama mnataka hawa watu watuletee fitina? Tuendelee na kazi ama watu watuletee ukabila? Si tuendelee na kazi? Wale wanasema tuendelee na kazi nione. Harambee! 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 Ati Mutituni mnasemaje? Ati Mutituni mnasemaje? Na Machakos mnasemaje? Ndio tuendelee na kazi. Tujenge barabara, tuunganishe stima, tujenge masoko, tufanye affordable housing, tupange afya, ndio Kenya isonge mbele na Masaku isonge mbele. Wale wanasema tuendelee na hiyo barabara nione watu wa Machakos. Bas, mimi niko hapa na ndugu yangu Caleb Mule, na kabla ya yeye niko hapa na naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, anaitwa Profesa Kithure Kindiki.
Mutituni hoye! Mutituni hoye!
Naam, watazamaji, sasa hivi William Samoei Ruto anaendelea kupata picha kamili ya jinsi hali ilivyo pale ground kule Ukambani. Unajua alidhani ya kwamba kwa kuwafanyia watu wa Ukambani miradi ya kidogo kidogo, kuzindua barabara na kuwapatia promises, hiyo ingetosha yeye kupata kura za watu wa Ukambani. Lakini kumbe watazamaji wangu, mambo kwa ground ni tofauti sana. Yeye kama amekuja na kidogo awapatie wakule, lakini kura mwaka wa 2027 tayari William Samoei Ruto amejionea zitakuwa kwa upande wa Kalonzo Musyoka. Katika hizi ziara za maendeleo na kisiasa ambazo William Samoei Ruto amezifanya kule Ukambani kuanzia juzi Makueni, akaenda Kitui na leo anakamilisha pale Machakos County, sio viongozi wakubwa kutoka kule Ukambani ambao wamejihusisha na William Samoei Ruto. Hata kuna magavana ambao hawajamkaribia William Samoei Ruto. Kwa mfano kama gavana wa Machakos County siku ya leo, Wavinya Ndeti, yeye hajajihusisha na hizi mikutano za kisiasa ama za maendeleo za William Samoei Ruto. Na ujua ya kwamba maendeleo yalikuwa yanafanywa pale Machakos County, maendeleo yalikuwa yanafanywa katika kaunti yake na mambo mengi yalikuwa yanapangwa na William Samoei Ruto pale katika kaunti yake, lakini unaona yeye hakuwepo, kumaanisha kwamba yeye ni mmoja ya wale wafuasi wa one term na hawataki kujihusisha na William Samoei Ruto. Na ni kweli watazamaji wangu, Wavinya Ndeti ni wa Wiper, Wiper iko kwa upande wa one term, na kwa hivyo ingekuwa ni aibu kubwa yeye kuonekana kwenye mikutano za William Samoei Ruto. Nimekuwa nikiwaelezea watazamaji wangu, William Samoei Ruto kukubalika pale ground itakuwa ni vigumu sana. Kwanza hizi ngome za upinzani ambazo zinaongozwa na kina Rigathi Gachagua na Kalonzo Musyoka, huko tayari deal imemalizika, huko ni one term na wananchi huwezi ukawatoa hapo. Kwanza kule Ukambani, watazamaji wangu, huko hata sijui ni mbinu gani ambayo William Samoei Ruto ataitumia ili aweze kurudisha imani yake kwa watu wa Ukambani ama waweze kumwamini wamchague tena pale mwaka wa 2027. Yeye vile ambavyo amekuwa akipeana ahadi za uongo, fake promises, hata kama anazipeana zinajikokota, hivyo ndio wananchi wamekuja kujitenga na utawala wake na hata hawataki kumpigia kura pale mwaka wa 2027. Unajua watazamaji wangu, hatusemi ya kwamba William Samoei Ruto ni mbaya, lakini vile ambavyo amekuwa akipeana promises, ahadi ambazo hawezi akazitimiza, ndio imani yake kwa wananchi imepotea na wakakuwa hawawezi wakamwamini. Heri hata angekuwa anapanga mambo ambayo anajua atakamilisha, kama ni mradi wa barabara, kama ni kitu kimoja tu, ama ni shule, anajua hiko amekisukuma kikamalizika. Lakini kupeana ahadi 1000 ambazo unajua haziwezi zikatamatika, huo mtindo wake umekuja kujulikana na wananchi. Hiyo mbinu yake ya kutafuta kura, wananchi wamekuja kuielewa kuanzia pale mwaka wa 2022, vile ambavyo aliwapromise mambo mengi ambayo mpaka sasa hivi hajaweza kuyatimiza. Na kwa hapo watazamaji wangu, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na hayo mapokezi ya aibu ambayo William Samoei Ruto anaendelea kukumbana nayo kule Ukambani. Kwa maoni yako mtazamaji wangu, unaona William Samoei Ruto kweli atapata kura za watu wa Ukambani pale mwaka wa 2027, ukiangalia vile hali ilivyo sasa hivi pale kwa ground, vile ambavyo anakuwa heckled, anaambiwa one term, na hata viongozi kutoka Ukambani wenyewe wanasusia hizi mikutano zake, hawataki kujihusisha na yeye. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo kuwa kwanza kuzipata habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa na hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.